Tatizo ni kuyatizama upya mazingira yetu ya kazi na kuhakikisha kwamba yanakuwa katika hali nzuri inayopelekea wafanyakazi kuwa na afya njema katika nyanja mbalimbali, hususan masuala ya afya ya akili, vihatarishi vyake na madhara yake katika ngazi ya taasisi na taifa kwa ujumla. Hivyo ndugu zangu, kwa ujumla tafiti za kuanzia mwaka 2016 mpaka 2024 katika sehemu mbalimbali duniani zinaonyesha kuwa kati ya asilimia 20 hadi 40 ya ajali kazini zina uhusiano na sababu za kisaikolojia kama msongo wa mawazo na uchovu na msongo wa kazi. Katika sekta hatarishi kama ujenzi, uchimbaji na usafirishaji, kiwango hiki kimeongezeka na kufikia zaidi ya asilimia 50, hususan pale ambapo kuna kazi za muda mrefu au shinikizo kubwa la uzalishaji. Sababu kuu zinaonyesha uhusiano huu ni pamoja na kupungua kwa umakini, kuchelewa kwa kufanya maamuzi sahihi na kuongezeka kwa makosa ya kibinadamu. Ndugu washiriki wa siku hii ya kilele cha siku ya usalama na afya mahala pa kazi, kwa takwimu za sasa za Shirika la Kazi Duniani, wafanyakazi takribani milioni 3 hufariki kila mwaka kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Aidha, wafanyakazi milioni 365 duniani huumia wakiwa wanatekeleza majukumu yao kila mwaka. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa wanaume ndio wamekuwa wakiathirika zaidi, na kwa msisitizo wanaume ndio wamekuwa wakiathirika zaidi. Ndugu washiriki, kwa hapa nchini bado kuna changamoto kubwa, hususan katika sekta zenye vihatarishi vikubwa vya kazi. Tafiti mbalimbali ya kitaifa, ripoti za ukaguzi wa OSHA na takwimu za fidia kwa wafanyakazi zinaonyesha kuwapo kwa kiwango kikubwa cha majeraha na vifo vinavyotokana na kazi. Moja ya viashiria vinaonyesha ukubwa wa tatizo ni kiwango cha majeraha katika sekta mbalimbali. Utafiti wa mwaka 2025 katika viwanda vya chuma na bidhaa ya chuma ilionyesha kuwa asilimia 65.1 ya wafanyakazi hupata majeraha kazini kila mwaka. Takriban asilimia 64.6 ya wafanyakazi waliojeruhiwa walihitaji kulazwa hospitalini au kutokufika kazini kabisa kutokana na majeraha hayo. Tatizo liko kubwa na tunatakiwa kuchukua hatua kubwa katika kulikabili changamoto hii. Ndugu washiriki, katika sekta ya uchimbaji wa madini pia inaonyesha kiwango kikubwa cha vihatarishi. Utafiti uliofanywa katika ngazi ya migodi ya Tanzanite ulibaini kuwa asilimia 37 ya vifo vilisababishwa na kuanguka kwenye mashimo, wakati asilimia 12 vilitokana na kuangukiwa na miamba. Aidha, takwimu za fidia pia zinaonyesha ukubwa wa tatizo la ajali kazini. Na hapa, ndugu washiriki, rekodi za mfuko wa fidia wa wafanyakazi WCF zinaonyesha kuwepo kwa maelfu ya madai ya fidia kwa majeraha yanayotokana na kazi. Hadi kufikia Desemba 2025, zaidi ya shilingi bilioni 124 zilitumika kulipa fidia.
Leo wakati tunaadhimisha, tumewafikia wajasiriamali 6,101 katika sekta mbalimbali, na wengine kama ulivyoona Mheshimiwa mgeni rasmi ni maafisa usafirishaji. Jana tulikuwa nao hapa wapatao 300, na wote hawa tuliwapa vifaa kinga kama unavyoona wamependeza kabisa, wamepita mbele yako. Hii yote ni katika kuhamasisha uwepo wa mazingira salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, maelekezo tuliyapokea ya kuwa na kliniki ambayo tutatoa huduma kwa watu wana Njombe ya matibabu, na tulikuwa na madaktari bingwa na bado wanaendelea kutoa huduma kutoka katika hospitali za mikoa, kutoka Muhimbili, kutoka Moi, tunao JKCI, tunao madaktari wa hospitali ya Njombe, tunao madaktari bingwa wa OSHA. Kifupi ni kwamba huduma zimesheheni.
Mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba sisi kama TUCTA tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa OSHA. Mimi ni mwaka wangu unakwenda sasa wa 10 nikiongoza shirikisho. Hakuna sherehe hata moja ya Mei Mosi ambayo tumewakosa wenzetu wa OSHA. Tumeshirikiana nao vizuri na wametushirikisha katika matukio yao mbalimbali, na tumesaidiana nao kupambana na waajiri ambao hawashiriki sawasawa katika kuheshimu sheria za kazi. Lakini kupitia kwetu sisi tumewahi kupeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais kwamba wenzetu wa OSHA wanahitaji vitendea kazi, na OSHA leo hii wako vizuri. Ukiona mikoani kuna magari, kuna Na baadhi ya vitendea kazi tuliviomba sisi wenyewe viongozi wa wafanyakazi kwa Mheshimiwa Rais akatenda.